Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi chetu cha kila siku cha Utupe Leo Riziki Yetu, au mkate wetu wa kila siku. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa kwanza, na tunakuangazia neno la kiuchumi au tafakari ya maandiko ya kiuchumi kila siku, na hiki ni kipindi au mfululizo wa 28. Nakumbuka wiki hii tulikuwa tunaangalia yale mambo matatu ambayo yamewekwa kwenye sanduku la agano: mana, fimbo ya Haruni pamoja na vile vibao vya agano, viwe ni ukumbusho. Na nimesha kusemesha mambo mengi kuanzia tulivyoanza wiki hii, na leo nataka nikuzungumzishe tena jambo la mwisho kwa sasa, na jambo lenyewe ni kwamba ahadi za Mungu zimeletwa kupitia kazi. Nishaikwambia jambo hili, nataka nilipanue kidogo leo tena, ya kwamba ahadi za Mungu ukijumlisha na kazi kwa mikono yako ndiyo mafanikio yanakuja. Shaliongea, nataka nipanue kidogo, nikupa mistari mingine mingi kidogo, ili uone jambo hili lilivyo. Mungu akikuahidi kitu, sharti ufanye kazi ili hicho kitu kiwe ni kweli naamini, ili kifanikiwe. Ukiwa na ahadi ya ufanye kazi, hiyo ahadi ni kama haina maana. Ama kwa lugha nyepesi, kama nikiongea, nataka nikueleze leo kwamba kazi ni mkono wa kupokelea baraka ambazo Mungu amekupatia. Sharti uwe na kazi, sharti ufanye kazi kwa mikono yako ili ufanikiwe. Sasa utakumbuka tunaangalia kutoka Waebrania ile 9 mstari wa 4, lakini tuko na kitabu cha Kutoka. Kuna kitabu cha Kutoka ambacho kinaonyesha kwa kiasi kikubwa habari ya hivi vibao vya agano pamoja na ile mana na fimbo ya Haruni imeelezwa kwenye kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu. Na kwa nini nakwambia hivyo? Kutokana na kile ambacho tumekizungumza jana pia, ya kwamba hivi vibao vya agano ambavyo tunaviangalia, vya kwanza vilitengenezwa na Mungu na kuandikwa na Mungu. Mungu ndio alichonga mawe akaandika akampa Musa, na wana wa Israeli wakaasi na Musa akavivunja. Vya pili alichonga Musa na Mungu akamwambia yeye Mungu ataandika, lakini mstari wa 27 kile kitabu cha Kutoka sura ya 34 kinatuambia Musa ndiye aliyeandika. Kwa nikwambia jana ya kwamba Musa aliandika lakini kwa mkono wa Mungu. Na hii inatupa picha kubwa sana kwamba ni ufunuo wa Mungu ndani ya wanadamu, yani Yesu Kristo, kama ambavyo alikwambia, kwa sababu alisema vifanywe kwa mfano. Na nataka uone jambo hili ambalo kidogo jana nilikwambia, leo nilipanue. Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 20, Biblia inasema namna hii: kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Yaani Mungu anamwambia Musa baada ya Musa kuomba waende naye, asema hutaniona kwa sababu hakuna mwanadamu atakayeniona akaishi. Na Biblia inasema hivi kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 18 kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kumuona Mungu mahali popote. Hiyo ni Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Na hii ni kweli, Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, hakuna mtu amewahi kumuona mahali popote. Yesu Kristo Mungu Mwana ameonekana. Sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua, yani aliyemfunua Mungu Baba. Na Yesu amesema mara nyingi, aliyeniona mimi amemwona Baba, hata kwenye kitabu hiki cha Injili ya Yohana sura ile ya 14 ndivyo anavyosema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari nafikiri wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa 12, Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Nakumbuka nilikwambia nafikiri siku ile kabla ya jana ya kwamba upendo ndio unaofunga hizi sheria zote za Mungu. Anasema mkipendana Mungu anakaa ndani yetu, lakini Biblia inasisitiza kwa maandiko na mengine mengi ya kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu Baba, na ambaye anamuona akaishi hayupo, ila Mungu Mwana ndiye aliyemfunua Mungu Baba. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia, nataka pia nikwambie hivi vibao kama tulivyoona vya kwanza ilikuwa ni kazi ya 100% ya Mungu. Ingekuja kwa wana wa Israeli ingeleta madhara.
Vya pili ilikuwa ni kazi ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo ni ufunuo wa Mungu kuja kama mwanadamu, kuja kwa jinsi ya mwili. Vilichongwa na Musa mwenye mwili, na Mungu akashika mkono wa Musa akaviandika vile vibao, na vilikuwa ni mfano wa vile vya kwanza. Kwa hiyo ni ufunuo wa Yesu Kristo kuja kama mwanadamu kwa jinsi ya mwili, na tulikuwa tunasemesha jambo hilo, na yeye kumbuka, ndio neno na ndio mbegu yetu ya mafanikio. Nasema hili kwa sababu watu wengi sana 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 hawaelewi na hawaamini dhana ya kwamba Yesu ni Mungu na yeye ndiye anayetufanya tufanikiwe duniani. Na kumbuka, usipoamini, Biblia inasema wazi ya kwamba roho ya mpinga Kristo inafanya ndani yako. Kwa hiyo unampinga Kristo na kwa hivyo unampinga Mungu, na Mungu hawezi kukufanikisha. Na hivi vibao vilikuwa vinatuzungumzisha jambo hilo pia. Sasa angalia mistari ya Isaya, kwa mfano ile Isaya sura ya 9 inatuonyesha wazi ya kwamba Kristo Yesu ni Mungu aliyekuja kwa jinsi ya mwili, na ndivyo vibao vilikuwa vinatusemesha. Vya kwanza ni Mungu peke yake, vya pili ni Mungu pamoja na mwanadamu ambaye ni Musa, wakavichonga, Musa akavichonga, Mungu pamoja na Musa wakaviandika. Ulikuwa ni ufunuo ya kwamba Mungu atakuja kwetu kwa jinsi ya mwili. Sura ya 9 mstari wa 6 Isaya, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Angalia, Mungu mwenye nguvu, ataitwa Mungu. Huyu mtoto ataitwa Mungu mwenye nguvu, na huyu ni mtoto ambaye tumepewa. Kuna mambo mawili hapa, mtoto alizaliwa na mtoto tumepewa. Alizaliwa kwa sababu lazima azaliwe kama mwanadamu, lakini hili umbo sio mtu. Mtu ni roho iliyoko ndani, na hii roho ilikuwa ni Mungu. Kwa hiyo hii tulipewa ni Mungu, na ndiyo aliyopewa Adamu alipopuliziwa pumzi puani akawa nafsi iliyo hai. Ni Mungu kamili. Unaona ile Mungu imetumika pale ni herufi kubwa. Kwa hiyo ni Mungu mwenye nguvu. Sura ya 7 hii kitabu cha Isaya mstari wa 14 anasema namna hii kwa habari ya Mungu. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Mathayo ile sura ya kwanza mstari nafikiri wa 23 anasema huyu mtoto ambaye anazaliwa wa kiume ataitwa Imanueli. Imanueli maana yake ni nini? Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 anatupanulia hii, anasema huyu mtoto atakayeitwa Imanueli, na anasema hivi, yani Mungu pamoja nasi. Amepanua, amechukua maneno yale yale ya Isaya, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli. Mathayo anatuambia maana ya Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Kwenye sura ya 7 huioni, lakini sura ya 9 ametuambia Isaya kwamba huyu ni Mungu pamoja na wanadamu. Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake ni kwamba ni Mungu anayekuja katika mwili. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 2. Tulisoma ule mstari wa 12, lakini mstari wa 2 unatuambia hilo, kila roho ambayo haikiri ya kwamba Yesu alikuja katika mwili, hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 2, katika hili mwajua roho ya Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo imesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Roho ya mpinga Kristo iko hata leo duniani. Mpinga Kristo hajaja, atakuja huko mwisho, lakini roho yake inafanya kazi hata leo duniani. Na hii inawaaminisha kwamba Yesu sio Mungu. Hii inaaminisha kwamba Yesu hakuja katika mwili. Hii inaaminisha watu kwamba Yesu hakufa akafufuka. Na katika lugha ya picha na kwa jinsi ya ufunuo, Mungu alishatuzungumzisha hata kupitia vibao vya agano vilivyochongwa na Mungu. Alikuwa ni Mungu kamili, hakuweza kuja duniani. Musa alivivunja na vikaishia pale na sheria zake. Vya pili vilitengenezwa na Mungu na Musa na kuandikwa na Musa kwa msaada wa Mungu, na vikaishi hata vikawekwa kwenye sanduku la agano la ukumbusho. Sharti ujue ya kwamba Mungu anakaa ndani yako, na hata sisi tunapompokea Kristo, Mungu anakaa ndani yetu na uweza ule ule unakuwa ndani yetu. Na sasa angalia, pamoja na kwamba tuna mamlaka hii kubwa ndani yetu, sharti tufanye kazi. Musa alichonga vile vibao mwenyewe na ndipo mafanikio yakaja. Alichonga kwa mkono wake na akaandika kwa Mungu kumsaidia, ndipo mafanikio yakaja. Na Biblia inatuambia maeneo mengi kama nilivyokuambia siku nyingine iliyopita, Ya kwamba sharti ufanye kazi. Kazi ni mkono wa kupokelea yale ambayo Mungu ameahidi, yale Mungu ambayo ameahidi kwenye maisha yako. Na hii ni kulingana na Kumbukumbu la Torati sura ya 2. Ngoja nikusomee maandiko kadhaa pale kwenye Kumbukumbu la Torati, alafu tutamaliza maandiko kadhaa kwenye Kumbukumbu la Torati ambayo yanatuambia sura ya 2 tu ya Kumbukumbu la Torati mstari wa 7, Mungu tayari alishaanza kusema na sisi jambo hili ya kwamba sharti ufanye kazi, Mungu anakubariki kwa kufanya kazi. Kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubariki katika kazi yote ya mkono wako, amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40. Mungu amekubariki katika kazi. Sharti ufanye kazi ili uweze kuunleash, uweze kupokea kile ambacho Mungu amekwambia. Musa, sharti uchonge mbao kwa mkono wako, sharti uandike kwa mkono wako, nitakusaidia utakaposhindwa. Kumbuka habari ya mana, sharti uokote, ni kazi ambayo ufanye. Ikipunguka Mungu anaisawazisha, lakini sharti ufanye kazi ili Mungu aweze kubariki. Mstari sura ya 14, hii Kumbukumbu la Torati mstari wa 29, sura ya 14 mstari wa 29, Biblia inasema, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, ni mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje kushiba, kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yako yote ya mkono wako. Kazi yako yote ya mkono wako, fanya kazi kwa mkono wako. Sura ya 15 mstari wa 10, Biblia inasema, mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono. Sharti ufanye kazi kwa mikono yako. Kama huna mkono, Mungu anakupa neema nyingine ya kufanya kazi, na hilo linaeleweka, lakini sharti ufanye kazi kwa mkono wako, au kama una imani kama mimi, umuombe Mungu akupe mikono. Yeye ndio mwenye viungo vyote. Sura ya 16 mstari wa 15, siku saba mfanye kazi, mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako. Unaweza ukaendelea kuona haya kwenye vitabu sura nyingine za Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 28 mstari wa 12, kitabu cha Ruthi kinasema hivyo. Angalia kitabu cha Ayubu. Nikuonyesha kitabu cha Ayubu, Shetani mwenyewe anamwambia Mungu, huyu Ayubu hakamatiki, huyu Ayubu amefanikiwa. Moja ya sababu ya kwamba amefanikiwa, anafanya kazi kwa mikono yake. Hakikisha hauwi mtegeaji ofisini, hauwi mtegeaji kwenye huduma. Hakikisha mikono yako ambayo Mungu amekupa inafanya kazi kwa bidii. Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 10, Biblia inasema namna hii: wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Angalia, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Mali imeongezeka kwa nini? Kwa kufanya kazi kwa mikono yako. Mungu amekupa mikono ili kuumba vitu, ili kuumba vitu. Hakikisha unatumia hiyo mikono kufanya kazi, kufanya kazi, kutengeneza vitu. Hakikisha tumia hiyo mikono kuumba. Ndivyo Mungu alivyokusudia kukufanikisha. Nilikuwa nawapa watu tafsiri mojawapo ya neno fedha kwa lugha ya Kiebrania, na ukiileta kwenye Kiingereza ni palms of the hands, viganja vya mikono. Kwa hiyo fedha imefichwa kwenye uwezo wa mikono yako kufanya kazi. Kile kitabu ambacho nilikwambia nafikiri jana kwamba tumeandika cha Mimi ni Tajiri kinaeleza hizi tafsiri za fedha na namna gani Mungu amekusudia utumie mikono yako kupata fedha. Unaweza kupata kopi yako ukasoma, lakini Mungu amekusudia upate fedha. Namaliza na wewe kwa mistari miwili ambayo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 11. Kumbukumbu 33 mstari wa 11, nayo inatuambia namna hii. 33 Kumbukumbu la Torati mstari wa 11, E Bwana, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Umeona, Mungu hapa atakabali, Mungu hapa apokee maombi, Mungu hapa abariki, asikie maombi, lakini ya kazi ya mikono yako. Haya ni maombi yangu kwako mwaka huu wa 2025, ya kwamba Mungu atakabari kazi ya mikono yako. Mungu aitazame kazi ya mikono yako na akubariki. Mungu akuangalie na abariki mali zako.
Atakabari hiyo kazi ya mikono yake, maana yake aipe baraka, atie mkono wake kama alivyofanya kwa Musa, japokuwa alimwambia yeye Mungu ataandika, akamshika mkono Musa akaandike. Mwaka huu mkono wako usiwe mzito wa kufanya kazi. Pale unapokuwa mzito, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akushike huo mkono na kukufanyisha kazi. Kila nguvu za giza ambazo zimezuia mkono wako usifanye kazi na kuleta uvivu, sasa katika jina la Yesu Kristo tunaziondoa na utafanya kazi kwa mikono yako, na Mungu ataitakabali hiyo kazi na ataibarikia. Angalia na mimi Isaya 65 mstari wa 23. Isaya 65 mstari ule wa 23. Isaya 65 mstari wa 23, Biblia inasema hivi pia kwa habari ya kazi ya mikono yako na baraka za Mungu. 65 Isaya mstari wa 23 anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure. Ikawa hivyo kwako mwaka huu katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Usijitaabishe kwa kazi bure, usijitaabishe kwa kazi bure, hili likawe ni fungu lako. Wala hawatazaa kwa tabu katika jina la Yesu. Biashara yako, huduma yako, kazi yako haitakupa matokeo kwa tabu, kwa sababu wewe ni mbegu teule, wewe ni mzao Kristo, kwa sababu wao ni wazao. Ndio Biblia inasema, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Baraka hizi ziwe na wewe mwaka huu, ziende kwa watoto wako kama urithi wao. Kila kazi utakayoifanya Mungu aibarikie, isiwe kwa tabu, lakini kwa nira nyepesi ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mwaka huu ukawe ni wa kuinuliwa kwako. Kama una maombi au una mahitaji, tumia namba zinazopita hapo chini. Kama una sadaka kwa ajili ya Bwana, ambatanisha sadaka yako kwenye namba hizo. Kama unataka kupiga namba ya Halotel, ni namba ya kupiga. Tutayaombea maombi yako. Kila wiki tunaombea maombi. Andika maombi yako hapo, tutayaombea. Usiweke jina lako, yaandika tu maombi yako, na wakati mwingine hatutayafungua kabisa maombi, tunaombea yakiwa ndani ya hizo simu ambazo unatuma. Uwe na uhakika ya kwamba yatakuwa ya siri. Tuma maombi yako na tutayaombea, na Mungu akakuonekania mwaka huu. Kwa ushauri mwingine unaweza kupiga hiyo namba ya Halotel, tutakusikiliza. Sisi ni Word Eternal Ministries. Mungu akubariki. Tukutane tena kwenye kipindi cha kesho tunavyokaribia kumaliza mwezi huu wa kwanza, mwezi ambao ni mbegu, ukawe ni mwezi wa baraka na mwaka mzuri ambao Mungu ameanza pamoja na wewe. Huu sio mwaka wa tofauti kama miaka mingine, ni mwaka wa kuinuliwa kwako.